Mpendwa msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la 8ème CEPAC CAHI na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ningeomba washemasi waangalie jinsi hali ya watoto kule juu wako hali gani. So naingia na mimi nisikia kule makelele kabisa. Na mnaona tu watu wengi, na mtoto anaweza kubeba mwenzake, kumbe joto na hewa iko mzuri kwake. Lakini washemasi kama wanapita wanaangalia hali ya mtoto, wanaweza kumbeba hata nje kidogo na wanamrudisha humo kanisani. Amen. Hiyo ni utaratibu tu nilitaka kusema. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati tunakuwa mbele za Mungu ni wakati mzuri, wakati ambao Mungu anatuandalia. Wengi wanasemaka wameenda kanisani, wanaenda poteza wakati bure. Nataka kuambia hatupoteze wakati bure, bali tunakuja kupokea kutoka Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unayekuwa hapa, uwe hapa, uwe tayari, uwe tayari. Funga mkaba wako, uwe tayari kupokea kitu kutoka Mungu. Tuko hapa tunakuja ni kuomba, ni kutafuta uso wa Mungu, Na ikiwa ni kutafuta uso wa Mungu, tunaamini kupitia maandiko kuna mwaliko mkubwa wa kusema tumkaribie naye atatukaribia, tumuite naye ataitika, tumtafute naye ataonekana. Kwa mwaliko ulio katika neema ya Yesu Kristo, na tumkaribie aye tumsogelee, tukiamini tutapokea. Bwana asifiwe sana. Mbele ya kuingia katika huduma ya neno, natamani tungeimba wimbo wa namba 217. Kama sitanganyike na waza ni hivyo, simama fanya vita pamoja na mfalme. Bendera tuishike iliyo ya mfalme. Haleluya. Tuimbe pamoja, tubarikiwe pamoja. Hivi tayari tunakuwa katika maabudu, na Roho wa Mungu anaweza shuka wakati wowote, iwe katika wimbo au katika nyimbo, iwe katika neno, iwe katika maombi. Tuko tayari kupokea yeye saa zote anapofika. Tia moyo wako wazi, fungua moyo wako ili upate kitu kutoka Mungu. Karibu waimbaji. Na Bwana lipewe sifa na utukufu tele pamoja na mfalme. Bwana asifiwe. Ya basi tutulie, tusikie maneno ya Mungu. Acha tunaalika mchungaji Baliwa asimame na atupe maneno ya kusoma, na wasomaji wetu wawe karibu na tayari kusoma. Tafadhali tutasoma tena. Ninaomba wale wenye kuwa na watoto pale au wale watoto wa shemasi wetu muwachunge vema. Watoto tunawapenda na ni wazuri kabisa, lakini kuna saa moja shetani anawatumiaka waharibu mahubiri. Wanaweza kuanza makelele na kufanya vitu vimoja vingine viko kawaida. Ndio maana muwachunge salama ili tusikie maneno ya Mungu vizuri. Tunaomba mchungaji Baliwa afike, atupe na mahali, atupe nafasi yenyewe tutasoma. Na wasomaji wetu musome vema ya kusikika. Mnajua sababu gani tunasomaka sana? Tuna maana yake. Lazima watu waelewe maandiko yale yanayosomwa, aisikie vema. Tuna wengi hawajui kusoma na kuandika, na tuna wengine wanajua kusoma lakini hawana juhudi ya kusoma. Wana Biblia hawazisomake, lakini wakati tunaposoma, kumbe tubebane na tuwabebe nao ili sote tuelewe yale tunaenda kusoma. Mungu asaidie sana. Basi muwe karibu katika usomi. Asante.
Tunaanza soma katika kitabu cha Nehemia sura yake ya kwanza mstari wa pili hadi wa kenda. Nehemia sura ya kwanza mstari wa pili hadi kenda. Tunasoma Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa kenda. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hadi kenda. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 24. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 24. Tunasoma tena Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 19. Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 19. Tunasoma tena Nehemia sura ya 8 mstari wa 8 hadi 10. Nehemia sura ya 8 mstari wa 8 hadi 10. Tunasoma tena Nehemia sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 31. Nehemia sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 31. Wafalme, tafadhali, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Tunamalizia Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 20. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 3 mstari wa 14 hadi wa 20. Karibu kwa wasomaji.
Tunasoma kitabu cha Nehemia sura yake ya kwanza.
Alipewe sifa. Wazi tunasoma maneno yasiyo machache. Tusimame kwanza, tuimbe kidogo ile chorus inasema alitafuta mimi, alitafuta mimi. Tusimame na jinyoroshi hivi tu. Ninajua tuliimba, tulifurahi na tunakaa sasa muda usio mchache. Hata hivyo tu katika mwili na joto mingi hapa au kifukutu mingi, tunaweza kusinzia. Karibu mtuimbishie kifupi.
Ninashangaa sababu Yesu alitafuta mimi, alitafuta, alitafuta, alitafuta mimi.
Jina la Bwana liinuliwe. Wapendwa katika Kristo, wazi tunasoma maneno yasiyo machache, lakini utanisubiri, nitajaribu kuikokota pamoja, kwa maana tunaisha isikia. Leo jioni ya leo nina yale ambayo ninataka kusema kama tulivyosema jana, tuige imani ya waliotutangulia tukitazama mwisho wao, maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kupitia maneno hayo ninatamani tujifunze kumashujaa wa imani, mashujaa katika Biblia waliompenda Mungu na waliojitoa kwa Mungu na waliotumikia Mungu hata katika vita kali, katika mapambano makubwa, katika kutiliwa vizingiti na kila aina ya mtego, walishinda wakafika kulengo lao, wakafika kushabaha yao. Ya haleluya! Hawakurudishwa nyuma na adui wenye chuki na wenye maneno mengi, wenye mabishano, wadanganyifu, waongo. Hawakuwarudisha nyuma, bali walisimama imara na kusonga mbele mpaka wakafika kwa kusudi lao. Ah, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wengi katika Biblia, lakini leo nilitamani tuzungumze kwa uchache kwa habari ya Nehemia. Nehemia aliyekuwa mtumwa au aliyekamatwa mateka akapelekwa katika nchi ya Babeli au katika nchi ya kigeni. Wakati fulani mabadiliko yakawa, Wajemi wakakamata nchi, wakakamata na Yerusalemu. Mambo nataka kusema ndio haya. Huyu Nehemia alikuwa Akiwa mtumishi katika nyumba ya mfalme wa Jemi, akileta kinywaji machoni pa mfalme na malkia. Na kumbe katika raha yake kwenye alikaa, kwenye aliishi katika huduma iliyompatia heshima, akapata habari kutoka kwao. Alipoona watu wa kutoka kwao, akawauliza, habari gani ya kwetu? Habari ya Yerusalemu. Akasema Yerusalemu hakuna amani, watu wanaishi katika mashutumu na malaumu mengi, na ukuta wa mji ulibomolewa na milango yake ikateketea, wakailunguza. Alipopata habari hiyo, Biblia inasema akalia, akaomboleza na akaomba. Akalia, akaomboleza na akaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Moyo wako ulijaa huzuni, moyo wako ulihuzunika kwa ajili ya mji wake, kwa ajili ya taifa lake. Moyo wake ukaumia sana, hata kujizuia, akalia machozi, maana huzuni ilikuwa mingi. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Hata hivyo, pale kwenye nyumba ya mfalme kwenye alikuwa anatumika, akaanza maombi, maombi na kumwambia Mungu, e Mungu, likumbuke neno lako ambalo uliolisema, watu wako kama wanakosa, wakifanya yale usiyopenda wewe, utawafukuza kwa nchi na wataenda mbali hata miisho. Lakini kama wanatubu na wanalia, wakigeuka kuacha njia zao, utawaleta kutoka miisho ya dunia. E Mungu, kumbuka neno lako uliolisema. Oh, haleluya. Mungu asaidie sana. Kumbuka neno lako uliolisema. Akiwa katika maombi hayo karibu miezi 4 yuko anaomba. Nyuma ya pale anaenda mbele ya mfalme sawa desturi yake. Siku moja mfalme anaangalia kuuso wake, anaona anajaa huzuni, na yeye hakuhuzunikaka hata siku mbele ya mfalme. Uso wako unajaa huzuni. Sikia watu wa Mungu, kuna watu wale wanasoma uso wa mtu na wanaanza kujua kama una furaha au una huzuni. Mfalme akasema, mbona una huzuni? Kifupi akatetemeka, akaogopa. Sababu wafalme wa ile wakati kama anasema neno fulani lenye aliko mzuri, lenye apendezo nao, unapaswa kuuawa. Akasema, e mfalme, nitakosaje kuhuzunika na mji wa makaburi ya baba yangu ukuta unabomolewa na watu wanaishi mshutuma, wanawashutumu sana. Mfalme akasema, nikutendeje? Nikufanyizie nini? Akasema, ingekuwa vema naende kutengeneza kwetu kwa makaburi ya baba. Mungu asaidie sana.
Na mbele ya kusema neno hilo, Biblia inasema tena akaomba mbele za Mungu. Kila neno alilolifanya aliomba kwanza. Na kupitia maombi aliyoomba Mungu akaisikia na akamfanikisha. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfalme akasema ni muda gani? Kifupi, akaomba, akaambia mfalme ya kama ningeenda muda usio mchache na unipe waraka, barua za kwenda pale, nijionyeshe kwa waongozi watawala yuko pale, na unipe jeshi. Mfalme akampatia majeshi, wapanda farasi na wapanda magari, na wakashika njia wakaenda. Nini nataka kusema? Nataka kuambia hivi, huyu Nehemia ni mfano kwetu sisi watu leo, yaani kanisa la Mungu. Alipopata habari za nyumbani hakufurahia kwenye anakaa tu, kwa maana anakuwa katika nyumba ya fahari. Hapana, alilia, akaomba. Haleluya. Yo, haleluya. Akaomba. Sababu gani? Maombi ndiyo funguo inayofungua baraka ya Mungu. Maombi ombao ndiye inayobomoa kuta shetani anazofunga. Bwana asifiwe sana. Na akalia. Kitu la kusema katika habari ya Nehemia, tuige kwake kuwa na moyo wa upendo, wa kupenda mahali ambapo ulipo. Yeye alipenda nchi yake, nasi tunahitaji kupenda kanisa la Mungu, tupende nyumba ya Mungu. Oh, haleluya. Na tulie kwayo, tuombe, tumwambie Bwana, kumbuka, tunajua watu wako walitenda mabaya. Naona hali ya kanisa leo, ulikumbuke ukalijilie. Bwana asifiwe sana. Neno la pili, alipoulizwa kusema ni nani mwenye ataenda Yerusalemu, akushota mwingine kidole kusema wewe uende au yule aende. Hapana, yeye mwenyewe alijikabidhi huo mzigo, akakamata jukumu, asema mimi nitaenda. Ah, haleluya. Nani atatupatia watu kama Nehemia ambao watakusema mimi nitaenda, mimi nitafanya? Watakapoacha vinono vya nyumba ya ufalme na heshima zote, wanaokubali kwenda kuteswa pamoja na waliobakia katika makaburi ya baba zao. Nehemia akasema hivyo, akakamata uamuzi. Wakati alisema hivyo, mfalme akamkubalia, akaona ya kama ni Mungu anampatia kibali machoni pa mfalme. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Uwazi ni huu, kama mtu anajitoa kwa hiari, kwa kupenda, kwa kutaka, kwa moyo, ili amtumikie Mungu, ili afanyizie Mungu kitendo, na wazo hilo linakuwa katika kusudi la Mungu wako, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha.
Haleluya. Mungu atakujibu. Akasema, nikaona mkono wa Mungu wangu ni juu yangu, wakati mfalme aliponikubalia pamoja na malkia wake, nikaomba. Kifupi ya maneno, akafika Yerusalemu, akalala siku tatu, hayafunua chenye kinamleta. Na mfalme alimtuma kama liwali na nyaraka zote. Akazunguka kwanza mji aone hali jinsi ilivyo, madhaifu yote ya mji, ukuta jinsi ulibomolewa, vile watu wanaishi. Alafu akawakusanya watu, akawaambia, ndugu zangu, mnaona hali hii tunayoishi ni hali dhaifu, nasi tumejaa mashutumu. Sasa nawaambia, kama nimepata kibali mbele ya mfalme na mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu mbele ya mfalme, sasa tufanye kazi, tujenge ukuta ili tusiwe laumu tena. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tujenge ukuta ili tusiwe laumu tena. Nataka useme neno pale. Nataka kuambia hivi, Mungu wa mbinguni hatafanya kazi pamoja na wadhaifu, pamoja na mtu asiyejitoa, pamoja na mtu mwenye akamate uamuzi. Mungu atatenda kazi na mtu anayejitoa, mtu anayefanya uamuzi, mtu anayetia mikono nguvu. Mungu atajidhihirisha kwake na atajifunua kwake, na yeye ataona matendo makuu ya Mungu. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jipe moyo. Iga kwa mfano wa Nehemia. Watu walipoona na kusikia maneno yake na kuona ujasiri wake, jinsi anajitoa, watu wakakubali, wakasema ndio, tutafanya kazi na wewe. Na watu wakatia mikono yao nguvu, haikuregea. Haleluya. Wakasema na tutumike, tufanye kazi ili tusiwe dharau, tusiwe shutumu. Kama nasoma ile haya inasema, watu waliokuwa huko walipoona kuna mtu anayekuja kutakia Yuda na Yerusalemu amani, anaowatakia uweri, wakakasirika, wakahuzunika, wakaanza fanya njama za kuzuia Nehemia. Nini nataka kusema kwako leo? Nataka kuambia hivi, wakati Mungu anaanza kukuonyesha na unakuwa na mwito ndani yako na unakuwa na lengo katika kusudi la Mungu, usiogope wanaokuvizia, wanaokuzuia, wanaotia makale mbele yako, wanaotia uterezi mchungu mbaya. Jikaze, jifunge viuno, sogea mbele, tambuka, na utaona utukufu wa Mungu. Ya haleluya.
Biblia inasema yeye Daudi, tafadhali, yeye Nehemia akajikaza, akaambia watu msiogope, tumikeni, fanyeni kazi, timizeni. Mungu ni wa ajabu. Watu walipoona ushujaa wa Nehemia na bidii yake, walipoona jinsi iko na ujasiri wa ajabu, nao walio dhaifu, walioregea wakatiwa moyo, wakatia mikono yao nguvu, wakaingia ndani. Haleluya. Wakatumika nao. Si hayo tu, Sanbalati na Tobia na Waarabu wanjanja, wanafiki, wauaji, wakatuma maneno ya uongo kwake, wakasema imenenwa ya kama wewe unaanza upinzani, wewe unaanza kupigana na mfalme wa Uajemi anayetawala, unataka kuwa mfalme wako huko, na kazi hiyo isimamishwe, tunatuma waraka huko. Wakamwogopesha, wakataka kusimamisha hiyo kazi. Punde kidogo hawakuweza. Haleluya. Ya haleluya. Wakafanya njama zingine nyingi, wakamtumia watu mara nne, wakamtumia na mtu tena mwingine. Baada ya pale aliposhindana nao, wakaenda wakafanya njama zingine, wakasema sikia, basi sisi tunakuja tujenge pamoja na wewe, tukae na wewe na tutumike pamoja na ninyi. Nehemia akasema ninyi hamuna sehemu katika kujenga huu ukuta, hamuna nafasi. Haleluya. Ya haleluya. Hamuna nafasi. Maana Nehemia alitambua hila yao, unjanja wao. Bwana, tuko na wapagani, tuko na watu wa madini, ni wanaila, ni wajanja, wanaweza kufika kwako, tuombe pamoja. Kumbe wanalile wanaokufuata wakuzimishe, wakupige na ukufe. Neno linasema waliposhindwa tena wakasema neno lingine, hebu wakafanya wakakodesha nabii na manabii wakuje kumtabiria kusema ukuje huku tukae mahali hapa, twende mbali kidogo, kwa maana watu wanasema watakuwa ukuua. Nehemia akasema nikatambua hila yao. Tena akasema nabii mwingine anakuwa mtabiria, muingie munyumba ya Mungu mufunge humu, halafu wauaji hawatakufikia. Yeye akasema mimi ni nani niache kazi niende kuingia katika nyumba seme na chama wasije kuniua? Anasema nikatambua unjanja wao. Mbele walikuja wakaniambia ya kama niende nao katika jangwa kidogo ili tuzungumze juu ya kazi. Ni bongo, ni ila yao kutaka kuniangamiza. Bwana unikumbuke kwa mambo hayo. Haleluya. Si hayo tu, Mingi, Sanabalati na Tobia na Waarabu na wengine, lakini huyu Nehemia mtafuta Mungu hakukuwa mwoga, hakuogopa, alikuwa na ujasiri wa upekee, alikuwa shujaa wa upekee. Ah, haleluya. Ya haleluya. Hakukuwa mdhaifu wa kutumika, bali alikaza mikono yako kutumika. Hakuomba msaada wengine, wala hakutegemea mtu. Alimtegemea Mungu wao, na akasema mjipe moyo, kwa maana Mungu atatusaidia. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia maneno haya na yale nataka kusema kwetu, sikia watu wa Mungu, tuko msiku za hatari, siku za mwisho, ambao ulimwengu wa giza unabomoa bomoa kuta za kanisa, unabomoa utakatifu wa kanisa, unabomoa upendo wa kanisa, unabomoa juhudi za kanisa, inabomoa furaha ya kanisa, inabomoa hata Roho Mtakatifu kusema ndani ya kanisa, na kila kitu chote unabomoa, na malango yake inateketezwa kwa moto. Imani na matumaini hazipo. Nini fanyike? Inahitajika mashujaa kama Nehemia. Haleluya. Wasimame, wawe na uchungu kwa kanisa lake, na sio uchungu bure tu, bali wawe na uchungu na waitumikie ile uchungu katika kuomba na kulia na kuomboleza na kukumbusha Mungu kanisa lake, na Mungu wa mbinguni atalia. Haleluya. Ya haleluya. Huyu Nehemia hakukuwa na unabii, hakukuwa nabii, hakutabiri, hakuna mwenye alimpatia matabiri. Hapana, alipenda Mungu wake na aliishi maisha ya utakatifu, alichukia ubaya na akapenda Yerusalemu na akataka kuona mema ya Yerusalemu, na akasema mimi nitajitoa ili turudishie Yerusalemu heshima, tuondoe aibu, tuondoe haya. Ah, haleluya. La Bwana lipewe sifa. Akajitoa kupitia yale tulisoma sura ya kwanza na hii sura ya pili. Mnasikia mapambano aliyopambana nayo. Haikuishia pale. Mwa ile sura ya 4 mapambano yakaongezeka, mashindano makubwa, akashindana na uovu. Kusema muache, wakamdharau sana, wakasema Wayuda watu dhaifu, hawatafanya kitu. Je, mawe yote ilizikwa bibifusi mubudongo inaojaa majani, ndio ilifika, ilizikwa. Watachoka na kufunua ili budongo kwenye watafikia mawe itashindikana. Na sasa wakati watachoka, mupange vita, muwaingilie, muwapige, muwaue na tubomole ile ukuta yao. Hakuna kitafanyika. Habari katoka kwa Wayahudi wengine Na watu wakakuja kuambia habari. Nehemia hakudharau vita, bali aliheshimu, alisema ndio, vita ni vita, na sisi ni waaskari ambao tunakuja kujenga ukuta wetu. Nehemia hakutegemea farasi za mfalme, hapana, au majeshi alikuwa nayo. Nehemia ajitegemea yeye mwenyewe na taifa lake. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Akaambia watu wake, mfanye kazi kwa mkono mmoja wa majengo, na wengine mkono ishike silaha, na wengine wazunguke zunguke, nami nitakuwa na mpiga panda. Mambo itakayotokea mtasikia panda, na mgeuke mpigane na adui. Nataka kuambia hivi, Mkristo ni jeshi, wewe ni jeshi. Katika kutumika kwako ushike silaha ya kiroho, pigana na adui anapokuja, na ujenge ukuta uliobomoka. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Pamoja na hayo, Biblia inasema nini? Walipoleta habari, Nehemia kapanga kwa vikundi vikundi. Akasema, mimi Nehemia na watumishi wangu hatukuvua nguo, tulilala na manguo, tulishinda nazo, tukalala na manguo, tukashinda nazo, tukingojea vita. Lakini wale waliotudharau, waliosema mbweha itarukia ukuta na ukuta utaanguka, waliposikia habari kama tunajua na tuko tayari kwa vita, wakarudi nyuma, hawakutufikia. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Inuka upambane vita, adui atakimbia. Basi mara moja neno linasema nini? Neno la ajabu. Wakati huo Nehemia anaisha hayo, wakajenga ukuta ukamalizika. Katika hofu hizo hazikusimamisha ukuta, ukuta ukaendelea, ukuta ukamalizika, maadui wakasikia. Na pale palikuwa kuna bomoka, kumejengwa na ukuta unamalizika, hofu ikawaingia, woga ukawaingia. Tumika hata mwisho. Shetani woga utamwingia, pepo woga utawaingia. Jitoe mpaka mwisho. Wachawi na walozi na washirikina, wabaya wote, waongo na wamwizi, wale wabaya wote, woga utawaingia, kwa maana unaona kile unachofanya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Milango ikawekwa, kazi ikamalizika. Sababu gani? Nehemia na watu wake walikuwa na kusudi wajenge ukuta ili watoke katika dharau. Na sisi leo ikiwa tunaomba Mungu, Mungu atukumbuke, tunaomba uamsho, tunaomba Roho ashuke, tuna shabaha, tuna lengo. Hatupige ngumi muhewa bure, hapana. Tuna lile tunalokusudia. Mungu atupe uamsho ili kanisa linyakuliwe kwa mavazi safi, katika mavazi meupe. Mungu atusaidie sana. Kama Yesu anakuja leo, mwa hii hali kanisa liko, wengi wetu watabakia. Lakini wakati Roho wa Mungu anashuka, anatuangazia, mbingu zinakuwa kwetu. Tukifunzwa na kuelekezwa katika kielelezo, mwelekeo wa mbingu, wenye dhambi watatubu.
Wenye dhambi zimefichwa zitafunuliwa, na kanisa la Bwana litatakasika. Yo, haleluya. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Wakati ukuta ulimalizika, huyu mtu wa Mungu Nehemia akarudia tena kwenye alikuwa anakaa. Aliporudi, au amashe na makuhani, watu wa dini. Sikia, ndani kuna watu waliozaliwa mara ya pili ndani ya kanisa, watu waliookoka. Na ndani ya kanisa kuna watu wa dini. Ni mtu wa dini hakuzaliwa mara ya pili na kuokoka, wala hakupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ana hayo. Huyu ni Nehemia, alikuwa na misio na wivu wa Mungu, aliyejaa wivu, ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Aliporudia, nyuma yake vurugu zikaingia. Huyu kuhani mkuu akasafisha hekalu, akasafisha depo ya kupewa chakula, akakamata huyu Tobia, bale wenye walipinga, wale wenye walikataa Yerusalemu isijengwe, akafanya naye urafiki, akamtia mchumba kimoja katika hekalu la Bwana. Makuhani wakakosa chakula, makuhani wakakimbia kazi kwa sababu ya tendo kuhani mkuu alifanya. Oh, Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Si hayo tu, wakafanya na mambo mengine yaliyomchukiza Mungu. Wakaoa wanawake wa mataifa, wakazaa nao watoto. Si hayo tu, wakanajisi hata sabato ya Bwana, wakifungua milango siku ya sabato, wafanyabiashara wanaingia ndani ya nyumba, ndani ya mji wa Yerusalemu. Na Mungu alisema sabato yake iheshimiwe. Lakini hawa watu, huyu kuhani hakujali na watu wa Yerusalemu hawakujali. Wakaingiza watu walioleta mizigo na biashara na masamaki na mizigo yao mbalimbali na nafaka yao. Siku ya sabato ikageuka siku ya soko. Nehemia akaona hayo akahuzunika. Si hayo, akaona vitu vingi. Kifupi, hata kaona Wayuda wamekatazwa kuoa wanawake wa kigeni au kuolewa kwa watu wa kigeni. Akakuta vitu vinachangamana, vinakuwa ovyo ovyo. Wana wa Israeli, taifa la Mungu, linaanza kuoana na mataifa, linachangia uchafu ukaongezeka. Si hayo tu, hata wakakuta hao watu na makuhani, wana wa makuhani na wahudumu mbalimbali wanaharibisha, wanakamata wanawake wa mataifa, wanawaoa, wanawafanya wake zao. Nehemia kifupi akawa na wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana. Uwe na wivu wa Bwana. Uwe na wivu wa Bwana. Uwe na wivu wa Bwana. Nini litendeka? Akaita, akaambia kuhani na mashehe wasimamizi, akawakaribia, akagombana nao. Shujaa kabisa, shujaa wa ajabu. Akawakemea, akawaonya kwa nguvu, akakamata yule Tobia aliyewekwa adui wa Israeli, aliyewekwa nafasi ya depo nyumbani mwa Mungu, akamkamata, Tosha vitu yake vyote akavitupa nje. Watu wa Mungu ni wenye msimamo mkali. Watu wa msimamo mkali hawacheze ovyo ovyo, hapana. Hawana besoin na kuheshimiwa na watu, wana besoin wampendeze Mungu wao. Oh, akafukuza vitu, akakamata vitu yake vyote akavitupa nje. Na ulikuwa ni kwa Naomi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akakamata wale waliooa wanawake wageni, akawaambia, mnataka utuletee tena mikoshi, laana mainji, unaona Mungu alitujibu. Vitu gani mnataka kufanya? Mnafanya nini? Hamuone Sulemani alikuwa anapendwa na Mungu, mwana wa Daudi. Lakini kwa sababu ya kuleta wanawake wageni, wanawake wageni wakamgeuza moyo, wakaleta miungu, wakaanza kuabudu miungu. Hamuoni ile katika hasira ya Bwana kuna hasira ya Bwana. Katika wivu wa Bwana akakamata fimbo, akaanza batwanga, akaanza batwanga, akawapiga, akawakimbiza, wakafukuza. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Leo nashangaa siku hizi, ukiona mchungaji mmoja ana wivu juu ya dhambi na anatenga mtu. Kwa nini unatenga mtu? Kwa nini unatenga watu? Unaona mchungaji anakamata anakemea mtu. Huyu mchungaji ni mbaya, yule mzee ni mbaya, yuko anatukaribia sawa watoto yake. Tutamwachia kanisa, tutamwachia kanisa lake. Wende. Wende. Wende na mali yako na franga yako na ng'ombe na mitukani. Wende. Lakini mtumishi wa Mungu ataendelea kutii Mungu na kuishi katika maisha ya kupendeza Mungu. Mungu asaidie sana. Mungu akuinulie uso. Akagombana nao, akawafukuza watu wa siku ya Sabato, akafukuza wale wote mataifa alikuwa siku ya Sabato. Akaambia watu mfunge milango siku ya Sabato, na watu wasimame kukuta, kusiwe mtu ataingia. Wale wenyewe walikuwa naisha zoea wakakuja, milango inafungwa, wakakaa nje, wakarudia. Sabato ingine wanakuja, Sabato ingine ya tatu akawaambia, mnafanya nini pale? Nikiwaona tena hapa nitawakamata, nitawakamata au nitawafunga. Mataifa nao wakakimbia. Wenyewe walikuwa wanaleta biashara siku ya Sabato. Wakaanza safisha Yerusalemu vema, wakaitakasa. Nini niko nataka kusema? Nataka kuambia hivi, lazima tunahitaji tuwe na mashujaa katika imani, watakaochukia uovu, watakaokataa dhambi, watu wanaosimama upande wa Mungu. Kwa maana Mungu amesema katika Wakorintho, pana ushirika gani katika giza na nuru? Pana mawasiliano gani katika giza na nuru? Katika Kristo na Beliali, katika yeye anayeamini na asiyeamini, hapana ushirika. Mtengwe nao, muachane nao. Na Mungu anasema mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike, nami nitakaa ndani yenu, nitakaa kwenu.
Nitakula kwenu, nitachangia na ninyi. Yo, haleluya. Ya haleluya. Nini nilikuwa nataka kusema? Mojawapo inayoletea kanisa la Mungu udhaifu ni kuchangamana na wasioamini. Nataka kuambia hivi, Yesu alisema sikukuja kuleta amani duniani bali moto. Ni kutengwa. Mungu atatengwa na mama mkwe wake, na mkweza atatengwa na mama mkwe wake. Ninaleta moto. Nataka kuambia kama Ukristo wa kweli haukukushikamana, haukukuambatana na upagani, pana kushirika gani anayeamini na asiyeamini? Amen. Amena. Ndio neno linasema leo Wakristo wamerudi nyuma. Wakristo wanashindwa na kutembea sawa kwa kufanya marafiki na wapagani, kutembea nao, kukaa nao, kufanya kikao nao. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ili mazungumzo yako na mpagani ina faida gani kwako? Na mimi natamani kuambia, unjanja wa shetani anatakaka watu wake waingie, wakae, wabaki humu, watende mabaya lakini mubaki pamoja. Na mwisho anakuambia ingia tu mubara, utakunywa tu Coca, Fanta tu, safari ya tatu na wewe utakunywa pombe. Mungu asaidie sana. Achana nao wapagani, achana, tengana nao. Kama atakuima akuime, hayana uzima wako wewe. Aliye na uzima wako ni Mungu. Atajua vile atakulisha, atajua vile atakutunza. Eh Bwana, Ukristo wa kweli, Mkristo wa kweli, Ukristo wa kweli, Mkristo wa kweli ni mtu mwenye msimamo mkali. Ni mwenye msimamo mkali. Wewe ukimchukia, ukimpenda, kwake ni sawa sawa. Lile analotazama ni mbingu, ndio anatarajia ya kuwa siku moja ataingia mbinguni. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna ushirika. Nehemia mwenye msimamo mkali alifukuza Tobia na vitu yake yote katika depo ya chakula ya makuhani. Alifukuza wafanyabiashara wote, kila chochote alifukuza, hata wanawake wageni, na wenyewe walioa wanawake wageni, na wenyewe waliolewa nao aliwafukuza. Yeye mnawaza Ukristo ni mchezo? Ukristo ni mzaha. Ukristo ni kupewa sifa. Unaikaka Mkristo mzuri wewe, nafikaka kwako, unatununulia pombe, tunaikunywa, wewe huko sawa sawa na ule mwingine. Nataka kuambia hivi, ili wakati wanadamu wanakusifu, ili wakati Yesu anakudharau. Lazima uwe na msimamo. Hapana.
Hapana, hapana kutaka sifa za wanadamu kuliko sifa ya Mungu. Wale wanaokuambia wewe ndio Mkristo mzuri, wewe uko mpagani, hauko Mkristo. Mbele za Mungu hauko Mkristo, hapana. Na wewe kunywa pombe usipane tu, kunywa na wewe. Usibakie nyuma na wao wanaingia mkabare kunywa au na wao wanaenda kuzini. Wewe na wewe ni zini, kwa maana na wewe uko mzinifu. Mtu wa Mungu ataiga Nehemia. Soma kitabu cha Nehemia vizuri, utaona jinsi watu walivyomvizia, lakini hakuogopa, hakuhofu. Alijenga ukuta, ukuta ukajaa. Hakusinzia mchana na usiku, alitumika kwa moyo, na sifa ya Mungu ikaonekana, na maadui wake wakajaa woga. Oh, haleluya! Hata watu wanakuona kubure, tumika, kazi yenyewe itakushuhudia. Kujitoa kwako na vile unakuwa na msimamo mbele za Mungu itakushuhudia, na kesho watu watakutukuza Mungu wako. Watakuona huko mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu anachukia ni Mkristo kuwa mvuguvugu. Mkristo kuwa mvuguvugu, mtu wa dini, hakuzaliwa mara ya pili. Lugha ingine hakuokoka. Lugha ingine Roho wa Mungu haiko ndani yake. Huyo anaitwa mvuguvugu. Neno linasema ingekuwa vema uwe baridi au moto, lakini kwa sababu uko mvuguvugu nitakutapika. Nitakutapika wewe. Pale chini anasema, nirudi tena, utatapikwa. Mungu atembee na wavuguvugu. Mungu atembee na wadhaifu wa kiroho. Biblia yetu inasema anaitwaka asiyeamini. Asiyeamini. Wengi wao hawakuamini, wakaangamia katika jangwa, wakaangamiza na Mwarabu. Nini nataka kusema? Tafadhali sana, toka pale ulipo. Usiwe mtu wa kuhesabiwa mkanisa, mtu wa dini, na uokoke. Zaliwa mara ya pili, okoka na ujaro wa Mungu, nawe utakuwa shujaa. Biblia inasema Mungu anajua walio wake. Mungu anakujuaje? Anakujua kama ni wake au kumpagani ndani ya kanisa. Anakujuaje ndani ya kanisa? Unaonekana namna gani mbele za Mungu? Tunaposema maneno haya, tunataka kuonya wewe usiwe mvuguvugu ukatapikwe. Siku ya mwisho utatapikwa. Wengi wanajisikia kama ndio wako mayele, ndio wanajua. Hapana, haujue, hauko mayele, utatapikwa. Unafanya dhambi kwa siri, unajificha wachungaji, wazee wenzako wa Kristo. Kwa pagani huko mpagani, kwa Kristo Mkristo. Hapana, amua kama Nehemia. Wa Mungu nasikia pale, Huyu kuhani mkuu alipoona Nehemia anaenda, akakaribisha maadui wa Yerusalemu. Wenyewe walibomoa kuta, wenyewe waliteketeza malango. Ndio anaingiza tena mwekalu lenyewe Nehemia anakuwa kujenga. Na ndivyo ilivyo. Wengi tuko nao, lakini ni wana wa Ibilisi. Mnajenga, mnapoacha, mnawaonyesha mgongo, wanaleta miungu, wanaingiza wasioamini, wanaojaa makritike na uongo, watu ambao hawana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Nataka kuambia hivi, tulisoma pale, tazama nasimama mlangoni, napiga hodi, nabishi. Mtu akinifungulia tutaingia kwake na kukaa kwake, na tutachangia naye. Yesu anasema ukifungua mlango ataingia kwako na kukaa na wewe. Na wale ambao ninaowapenda ninawakemeaka, ninawaonya na kuwakemea. Ikiwa leo Mungu anakuonya na anakukemea kwa tabia yako ya kuingia katika dhambi, ya kufanya ubaya, nuku ndani ya kanisa, unaonywa na anabishi, anagonga, fungua, tengeneza maisha yako, ondoka katika ile hali yako, toka katika dhambi yako, achana na ubaya, achana na dhambi. Yesu atakuja kwako na atachangia na wewe. Haleluya. Atakusafisha kwa damu yake na atakamata roho wake atatia ndani yake. Yaani wewe utachangia na Yesu Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Si hayo tu, anakuambia kama na mahali alipo utakuwepo ikiwa unafungua mlango wako. Hakukemee kama adui wako, bali anakukemea kama mtu akumpendaye, anayetaka utoke muzambi upone. Ni kama mtoto mwenyewe anacheza na kisu, mzazi akimwonya anamnyang'anya kisu, na mtoto analia anajimwanga chini. Mama ajali, kwa maana anajua kila anafanya, lakini mtoto analia ajue kenye anafanya. Na ikiwa ameonywa, Mungu anajua kila anasema kwako. Tuinamishe vichwa vyetu, tuiname mbele za Mungu.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.